OSTAZ JUMA na MUSOMA. Harmonize ametoa nyimbo moja nzuri sana. Harmonize ametoa nyimbo nzuri, ameimba kwa Kiingereza ambacho nafikiri hata Dynamo hasikii na haelewi nini Harmonize anaimba. Kiingereza alichokitumia Harmonize ni Kiingereza ambacho Dynamo mapua fotokopini hawasikii na hawaelewi Harmonize kaimba nini. Na ndio maana mapua kuvimba akasema si Harmonize ameimba na mwanamuziki ambaye hana viewers wengi. Huyo Dynamo ameimba na msanii gani wa Marekani? Kila siku anadanganya nimeimba na nani, nimeimba na fulani, nimeimba na fulani. Ameimba na nani? Kwa hiyo Harmonize ndio msanii pekee anayewakilisha Tanzania. Harmonize ndio msanii ambaye anayewakilisha Tanzania na East Africa. Harmonize ndio msanii pekee ambaye amepambania kuimba kwa lugha ya Kiingereza ili ngoma zake zifike mbali na kuitangaza Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, naomba mpokee kijana yetu kama anavyotangaza nchi yetu kwa lugha ya Kimombo, kwa lugha ya Kiingereza. Huyu ndio msanii wetu pendwa. Sio mtu sasa hivi anaimba mapenzi hivi, mapenzi ndio, yaani umekosa cha kuimba eti mapenzi. Kama ni Mr Blue mimi mwenyewe nimeimba naye. Au ni channel usikie. Yo, cheki wanataka niwe yule wanayemuona chuma cha kuchoma, ujuzi kazi, OSTAZ JUMA na MUSOMA, napojituma pindi napoiona dili imenituma ama imenisukuma ni wakili, imenisukuma niwe poa, najituma niwe mweupe. Mr Blue anajua mistari. Anajua mimi ndo. Kama umeimba na Mr Blue, mimi mwenyewe nimeimba naye. Hamna kipya. Lakini Harmonize kaimba na Marekani. Wewe umeimba na Mr Blue ambaye nimeimba mimi mwenyewe nimeimba naye. Dynamo ameimba na Mr Blue ambaye mimi mwenyewe OSTAZ JUMA na MUSOMA nimeimba na Mr Blue. Lakini Harmonize ameimba na Marekani kule alikotoa tuzo tatu. Harmonize ana akili sana. Sehemu alipopewa tuzo tatu ndipo alipoimba na Marekani. We love you Harmonize.